Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkandarasi wa ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Sadani hadi Bagamoyo anatarajiwa kupatikana wiki ya kwanza ya mwezi Mei 2019 tayari kwa kuanza shughuli za ujenzi. Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na mamia ya wakazi wa Pangani wakati wa michuano ya kombe la Aweso.
Barabara hii imekuwa ni kero na imekuwa tatizo kubwa kwa ndugu zetu, na Mheshimiwa Rais kwa sababu anawapenda Wanapangani alielekeza barabara hiyo itangazwe, na ninayo furaha kukuhakikishia mbunge pamoja na wananchi wa Pangani, barabara hiyo mkandarasi anapatikana wiki ya kwanza ya mwezi wa 5, aje mara moja kuanza kujenga barabara yetu.
Awali akimkaribisha mkuu wa mkoa wa Tanga, mbunge wa jimbo hilo Jumaa Aweso amesema barabara ya Tanga Pangani ni mbovu na itakapojengwa itafungua wilaya hiyo kiuchumi.
Sisi pamoja na rasilimali zilizokuwepo katika wilaya yetu ya Pangani, changamoto yetu kubwa na uchumi wetu ni barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo. Ni ahadi ambayo tumeimba kwa muda mrefu sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, leo ukitoka Dar es Salaam mpaka ukija Pangani unacheza kiduku. Sasa hivi sio kiduku, ni ndombolo ya solo kwa sababu ya miundombinu mibovu ya barabara.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa ameongeza kuwa ujenzi wa barabara hiyo utaanzia katika wilaya ya Pangani na kusambaa maeneo mawili upande wa Tanga na Bagamoyo.
Kama alivyoomba Mheshimiwa mbunge, tutengeneze utaratibu ili barabara ianze kujengwa kwa kutokea Pangani kwenda maeneo yote mawili. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeondoa tatizo la barabara katika eneo letu la Pangani.
Subscribe MCL Digital.